Naam, ni wiki ya CAF, ni wiki ya wanasimba. Bado sherehe zinaendelea za kusherehesha kuhakikisha wanasimba 60,000 wanajaa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyoona hapa ni bandarini, tupo hapa katika sehemu ya kivukio cha Pantoni, na hapa kama unavyoona leo wanasimba wanaendelea kuchagiza. Kama unavyoona huku ndani ya Pantoni kweli kweli wanasimba wanaendelea kuchagiza, na unamuona meneja habari wa Simba akiwa anaendelea kuchagiza. Mambo ni timu hapa, wanasimba wanaendelea kuchagiza. Namuona meneja habari wa Simba Bwana Ahmed Ally, mambo vipi?
Safi safi.
Bwana, kwanza hongera sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Wanasimba kuelekea tarehe 17 dhidi ya Orlando Pirates, unawaambia neno gani? Maana hii ni hatari sana ndani ya Pantoni.
Mimi naambia waendelee kununua tiketi. Hili ni balaa dogo kati ya balaa kubwa ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 20 na tarehe 17.
Bwana, nasikia kanyaga hii ngoma na ile ngoma ya hawaamini macho yao. Siku hiyo Benjamin Mkapa tutarajie kuona mambo mengi.
Yani hapa tunamshamsha tu. Balaa zito, balaa kubwa kabisa tunaenda kulifanya tarehe 17. Tuna mangoma mengi kama ambavyo unasikia ya kuamshamsha, ya kutia morali, ya kuamsha wana Simba, lakini ya kuwabusti wachezaji wetu, ya kuwakumbusha wachezaji wetu kwamba hii ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hapa tunashtua tu, tunashtua watu wasiogope. Ndio kwanza tuko kwenye mazoezi.
Bwana Ahmed, safari yetu imeanzia Feri, tunaenda Kigamboni. Tukitoka huku manake lazima turudi tena Feri. Huku tunasomba wengine wana Simba au hawa hawa tunarudi nao?
Kila nakopita tunakusanya watu. Kwa hiyo tunaenda huku, tunaingia mpaka chuo cha Mwalimu Nyerere. Kuna wasomi hapo, tunakwenda kuwakumbusha kwamba Simba ipo. Tunacheza nao kidogo, afu tutarudi nao, tutaingia nao kwenye pantoni, safari mpaka tena Feri. Shughuli inakuwa imeishia hapo.
Asante. Bwana, kama unavyoona safari imeshafika mwisho, lakini bado sio mwisho, manake tutageuza tena kurudi na wanasimba wengine kama alivyosema meneja habari kwamba tunaingia katika chuo cha Mwalimu Nyerere kwenda kupata hamasa nyingine kule kwa wasomi wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Na hapa kama unavyoona mashabiki wa Simba bado wanaendelea kuchagiza, wembe ni ule ule wenyewe wanakwambia. Basi ngoja nikuache na iko Kigoma uendelee kuenjoy kutoka kwa wanasimba kuelekea mechi ya Orlando Pirates tarehe 17 siku ya Jumapili.
Simba tupeleke nusu fainali. Tupeleke nusu fainali. Awe Simba tupeleke. We Simba tupeleke. Ah, mwanangu tupeleke. Aya mwanangu tupeleke. Ah, Simba tupeleke. Simba tupeleke. Iwe Simba tupeleke nusu fainali. Chumvi ya mawe. Aya mwanangu tupeleke. Iyo mwanangu tupeleke. Ah, mama tupeleke. Ah, mama tupeleke. Ahmed Ally tupeleke.
Naam, hao ni wanasimba wakiendelea kuchagiza kuelekea mchezo wa robo finali dhidi ya Orlando Pirates katika dimba la Benjamin Mkapa. Na tupate mawili matatu kutoka kwa mashabiki wa Simba wenyewe wanasemaje kuelekea mchezo huu. Bwana, mambo vipi?
Kali.
Inakuwaje?
Fresh.
Bwana, vipi tarehe 17 mnyama dhidi ya Orlando Pirates, unauzungumziaje mchezo? Kwanza kwa majina.
Kwa jina naitwa Huseni Chuse, natokea Sabasaba pale Ukonga. Mchezo wa Jumapili inshallah utakuwa mzuri zaidi na hawatotoka kwa Mkapa inshallah, watakula nyingi.
Chini tatu. Goli za chini watakula tatu.
Goli za chini watakula tatu. Poa poa bwana, ngoja nikutafutie mdada mmoja anaonekana kuchagiza kweli kweli. Bwana dada, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Kichuya, wengi wanapenda kuniita hivyo.
Tarehe 17 dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo kwanza huu unauonaje? Kama wana Simba mnaona mnaenda kuibuka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa?
Yaani mimi nasema hivi, katika mechi ya tarehe 17 watu wa Simba wajae, kwa sababu tunaenda kuwashangaza watu, tunaenda kuwafurahisha wana Simba wote, tunawapenda soka wote. Sema hivi, Simba anashinda na anatoboa, na Mungu akipenda tunafika nusu fainali, na Mungu akipenda tunafika fainali kabisa. Haina kupinga, kwa sababu Simba mpira upo.
Asante sana. Wana Simba bwana hao wanakwambia nusu finali, wana Simba tupeleke nusu finali. Bwana namuona bwana makofia hapa. Bwana mambo vipi?
Eh bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Kama kawa. Kwa jina unaitwa nani
Eh bwana, kwa jina naitwa Mohamed Nguli.
bwana?
Bigi wa Simba.
Bwana, kuelekea tarehe 17 ukisikia ili goma huku nyuma, wana Simba tupeleke nusu finali.
Yeah.
Wewe unaona kabisa kwamba tunatinga nusu finali wana Simba.
Yani haya ndio maandalizi kwa sababu tuliyafanya haya kuitafuta robo finali na tumefanikiwa kuingia robo finali. Sasa hivi tunafanya kuitafuta nusu finali na tutaingia nusu finali. Hatuna wasiwasi kwenye hili. Kwanza tunamshukuru sana msemaji wetu kwa hamasa hii aliyoianzisha, inatufikia sisi mashabiki, kwa sababu haya mambo tulizoea kuyaona kwenye TV kwamba hamasa kwenye TV, lakini yeye anakuja ana kwa ana. Hili ni pongezi kubwa sana kwake.
Orlando anakupa ngapi?
Eh bwana, kakoswa 4.
Kakoswa 4.
Kakoswa 4.
Bwana asante. Bwana hao ni mashabiki wa mnyama wekundu wa Msimbazi bwana, maeneo ya Ilala, Dar es Salaam, wanaendelea kujidai kabisa. Wana Simba tupeleke nusu finali. Naam, bado goma ni moja tu hapa nalisikia. Wana Simba tupeleke nusu finali. Hao ni wana Simba wenyewe wakiendelea kuchagiza. Wakiendelea kuchagiza kweli kweli. Na haya ni maeneo ya Kigamboni sasa tunaelekea katika chuo cha Mwalimu Nyerere. Goma limezima hapa, wana Simba bado wanajidai kweli kweli. Ni mchezo kati ya Orlando Pirates dhidi ya Simba katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe 17. Wanasimba wana jambo lao pale, na mashabiki waliotakiwa kuingia uwanjani ni 60,000 baada ya CAF wenyewe kuwapa kibali kile cha kujaza uwanja top kabisa. Kwa hiyo wanasimba, hakikisha unakuwepo katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini kwa wale ambao hawatopata fursa, basi hakikisha unalipia kingamuzi chako cha Azam TV. Naam, ni wanasimba hao. Hakika ni safari mbili ya kwenda na kurudi ndani ya Pantoni, na mpaka hivi sasa tumesha kwenda na tupo Kigamboni. Bado safari ile ya kurudi Feri, na meneja habari atatuambia tutaelekea wapi baada ya kurudi Feri. Naam, hapo unapoona ni Kigamboni na tunaelekea katika chuo cha Mwalimu Nyerere, lakini pia kuna wakazi wa Kigamboni ambao pia wanaendelea kuangalia wanasimba. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa brother, mambo vipi?
Bwana, kwanza yeye ni shabiki wa timu gani?
Mnyama.
Bwana, wewe ni shabiki wa mnyama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mandula Abdulrahman Ndonya.
Bwana Mandula, vipi tarehe 17 mnyama anatinga nusu finali? Maana ukilisikia goma wanakuambia wana Simba tupeleke nusu finali. Vipi?
Hatoki mtu brother.
Kwa Mkapa hatoki kwamba lazima afe mtu.
Hatoki mtu.
Bwana, poa bwana.
Chinjio vipo, kadi ziko tayari za kadi na zishalipiwa.
Poa bwana. Haya. Wana Simba hao, wana Simba. Kigamboni inaonekana ina wana Simba wengi. Nimebahatisha mmoja na amekuwa ni shabiki wa Simba. Naam. Bana, wacha nikuache na hili goma hapa uendelee kulisikiliza la wana Simba.
Aya huko ni vembe. Ndani ya kelele huko wanalia. Ndani ya kelele huko wanalia. Ndani ya kelele huko wanalia. Aya Aya okwane bembe. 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 Aya okwane bembe.
Hao kama unavyoenda kuona ni wana Simba hao wanaendelea kuchagiza kweli kweli. Wana Simba wanaendelea kuchagiza kweli kweli. Wana Simba wana furaha, furaha isiyo kifani kuelekea mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Tutegemee makubwa katika mchezo huu. Mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Orlando Pirates sio wa kubeza na mnyama pia sio wa kumbeza. Kwa hiyo tutegemee mechi nzuri, mechi ya burudani, mechi ya kukata na shoka, mechi ya kukata na shoka kweli kweli siku ya tarehe 17. Hii ni Kigamboni. Hii ni Kigamboni na Kigamboni imetaradadi. Mashabiki wa Simba wakiwa wanaendelea kuchagiza. Wanakwambia wanasikia kelele. Sasa sijajua nani anaelia, lakini ni Orlando tu. Siku ya tarehe 17, je, ni Orlando au mnyama Simba? Kipute kitapigwa kweli kweli siku hiyo. Naam. Sikia vitu hivyo. Wana Simba wanaendelea kuyamwaga mauno. Naam, wana Simba wakiendelea kuchagiza kweli kweli katika ardhi hii ya Kigamboni, ardhi mubashara, ardhi iliyobarikiwa. Naam, ni kuelekea mchezo dhidi ya Orlando Pirates tarehe 17 ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Tutashuhudia mengi, na kinachoendelea hapa sasa ni meneja habari wa Simba Sports Club anabandika baadhi ya matangazo ya mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates tarehe 17 katika mabasi yaendayo Kigamboni Machinga Complex, lakini tutarajia kwamba yatatimia mabasi yote mpaka yanayoenda kule Kibada kuweza kupata nembo hizi. Ni mchezo wa tarehe 17 Simba dhidi ya Orlando Pirates. Watavuta pumzi ya moto. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya meneja habari, lakini kwa mashabiki wote ya Simba kwamba Orlando watavuta pumzi ya moto. Naam, meneja habari huyo. Naam. Bwana, mambo vipi?
Poa, hali vipi kaka?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi Abduli Chilumba.
Bwana Zuberi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa timu ya Yanga.
Bwana, wewe ni mshabiki wa timu ya Yanga, lakini leo Simba wana jambo lao. Pengine neno lolote kwa watani zako.
Mimi nawapa hongera sana kwa walipofikia mpaka sasa hivi.
Tarehe 17 vipi? Chukua bendera, chukua bendera.
Tarehe 17 nawapa hongera ili tushinde, maana wamebeba bendera ya taifa.
Tarehe 17 ili washinde.
Washinde kabisa kwa sababu si wamebeba bendera ya taifa.
Unavyoiona Orlando ile inakufa ngapi pale?
Hata tatu inapigwa.
Bwana huyo ni dereva wa daladala za Kigamboni Machinga Complex. Na hapa meneja habari bado anaendelea kugawa bendera. Bwana Ahmedi, mambo vipi kwanza kwa mara nyingine?
Yes. Safi safi.
Bwana, kwanza hii tukio la kugawa bendera lakini pia nembo vipi kwanza?
Yeye moja ni gay sasa.
Tunalichukuliaje tukio kama hili?
Bendera ya Simba inapaswa kupepea juu milele popote pale, kwa sababu ndio timu pekee hapa Tanzania inayojitambua. Kwa hiyo tunaweka hizo bendera hapo kwa ajili ya kuifanya Simba iendelee kushine popote pale ambapo inakatiza. Lakini pia tunabandika stika kwa ajili ya kutangaza mchezo wetu wa tarehe 17. Inaitwa brand visibility, kwa maana ya kuitangaza ule mchezo wenyewe wetu kwa siku ya kesho, siku ya kesho siku ya Jumapili. Lakini kubwa kabisa ni kuwaita wana Simba tukutane Benjamin Mkapa, tuna jambo letu pale siku hiyo.
Tulivyokuwa kwenye pantoni tulikuwa wengi, lakini tumeshuka Kigamboni tumekuwa wengi zaidi. Pengine wana Kigamboni unawaambia nini kuelekea mchezo wa tarehe 17 dhidi ya Orlando?
Tunakoenda tunachukua watu, hakuna mtu ambaye anaweza akakaa mbali na hili vibe. Linavutia, linatia hamasa, magoma ya kutosha kabisa ambayo yanamvutia kila mtu. Lakini niwaambie tu watu kwamba hiki ambacho kinafanyika hapa ni trailer. Movie kamili ni tarehe 17. Hiyo ndio itakuwa siku ya balaa zito. Magoma ya hatari yatapigwa, tutaruka majoka yote, lakini lengo kubwa ni kusaka ushindi dhidi ya Orlando.
Orlando anakufa kwa hiyo.
Za kutosha tu kaka. Hatubahatishi, hatuna kazi chafu.
Bwana, huyo ni meneja habari wa klabu ya Simba Sports Club. Na kuelekea tarehe 17 mchezo dhidi ya Orlando Pirates, na hapa tupo maeneo ya Kigamboni, na kama unavyoona mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, na ni safari ya kwanza tulikuwa kwenye pantoni, lakini tutarudi tena safari ya pili kwenye pantoni. Naam, mashabiki wa Simba ni wengi kweli kweli, na bado wanaendelea kuchagiza na wengine bado wanaendelea kujitokeza katika maeneo haya ya Kigamboni. Naam, mandhari ya Kigamboni ni mandhari nzuri kweli kweli. Mandhari ya Kigamboni, wana Kigamboni wenyewe wanakuambia karibu Kigamboni, karibu hujionee mandhari nzuri. Naam, wana Simba wanaendelea kuchagiza. Na hii ni stendi mpya ya Kigamboni. Haina muda mrefu tangu izinduliwe, na hapa kama unavyoona ni madereva wa vibajaji nao wamepigiwa zile nembo zao kwamba watavuta pumzi ya moto tarehe 17 mwezi wa 4 katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Athmani Mpaligwa.
Bwana Ramadhani, shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Bwana Ramadhani ni mnyama kweli. Naona hata bajaji imependeza kwa rangi za bendera nyekundu kule. Naona Simba Sports Club kule. Bwana, tarehe 17 vipi kwanza? Orlando anatoka atoki?
17 mimi na uhakika wa ushindi 100%. Na waua Orlando hawezi kutoka kwa Mkapa.
Tarehe 17 mnawaua Orlando, lakini kufuzu napo vipi?
Kufuzu kidogo ni mashaka kwa sababu kule Simba tunapokuwa ugenini tunakuwa tunajisahau sana ku defense. Tunaruhusu magoli kiurahisi sana, ambacho Pablo angefanya ulinzi iwe, yani tukishashinda hapa kwetu ushindi japo goli 3-4, kule tuende kwenye kudefense tu tushambulie ili tuweze kupita hatua inayofuata.
Neno moja kwa mashabiki wenzio wa Simba wa Kigamboni wajitokeze labda katika dimba la Benjamin Mkapa.
Nahamasisha mimi mwenyewe nikiwemo mmoja wao tuende kwa Mkapa ili tuwape hamasa wachezaji. Shabiki ni mchezaji wa 12 kwenye uwanja wa mpira. Kwa hiyo nahamasisha sana shabiki wa Kigamboni ili tuende kumuua Orlando Pirates asichomoke pale kwa Mkapa.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba wakiendelea kuchagiza kwamba Orlando lazima afe. Bwana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamza Shabani Mbilili.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Kigamboni imeonekana kuwa na mashabiki wengi wa Simba. Nini siri ya hapa nyuma?
Bwana, huku naona asilimia kubwa wote karibuni ni Simba. Simba ni wengi sana huku. Ni wengi sana mashabiki wa Simba. Tunaikubali sana Simba.
Bwana, mchezo wa Jumapili tarehe 17 dhidi ya Orlando Pirates. Mnaona mkienda kufuzu?
Tuna uhakika kabisa, sisi tuna uhakika. Yaani uhakika kabisa kwa Mkapa hatoboi mtu. Lazima tushinde.
Swala la kufuzu nalo vipi? Kwa Mkapa mnaweza mkashinda, lakini kufuzu napo kuna maana yake, kwenda nusu finali.
Kufuzu tunafuzu tu kutokana na wachezaji wote najua kabisa wanajua nini wanachokifanya, wanajua wajibu wao, na sisi mashabiki tuko nyuma yao, kwa hiyo tunajua kabisa watapambana mwanzo mwisho, si lazima tufuzu.
Neno moja kwa mashabiki wenzio wa Simba.
Mimi mashabiki wenzangu naomba wote tukusanyike kwa Mkapa, tukusanyike kwa Mkapa mapema sana, tukusanyike pale. Twende tukaujaze uwanja. Hilo ndio ombi langu.
Bana, asante sana.
Nashukuru.
Naam. Mashabiki wa Simba bado wanaendelea kuchagiza, na kama unavyoona upande wangu wa kushoto unaweza ukajiaminisha kwamba hii ni Kigamboni. Hii ni Kigamboni, na kule unapopaona ndipo tulipotoka. Kule unapopaona ndipo tulipotoka. Kama unavyoona mandhari ya bichi tulivu ya Tanzania, bichi murwa kabisa. Hii ni Kigamboni iliyopendeza. Hakika Kigamboni ni nyekundu, hakika Kigamboni ni nyeupe. Wanasimba wamejitokeza kwa wingi kabisa kuelekea tarehe 17, tarehe ambayo Orlando anasema atavuta pumzi ya moto. Orlando atavuta pumzi ya moto. Naam, wanasimba bado ni wengi kweli kweli. Wanasimba ni wengi kweli kweli. Wanasimba ni wengi kweli kweli. Na hapo unavyomuona meneja habari, wanasimba wanaendelea kumgasigasi, wanaendelea kumpa shida. Tutegemee mambo mengi. Naam. Naona wanasimba sasa wanataka wafanye jambo hapa. Wanasimba wanataka wafanye jambo hapa. Naam. Kama unavyoona wanasimba ni wengi kweli kweli Kigamboni. Na bado kuna jambo hapa wanasimba wanataka kulifanya. Wanasimba bado kuna jambo hapa wanataka kulifanya, lakini usisahau kwamba meneja habari alisema kwamba tutaelekea chuo cha Mwalimu Nyerere ambacho kipo karibu tuna eneo tulilokuwepo ambalo wanaliita stendi mpya ya Kigamboni. Wanasimba tayari washaanza na jambo lao. Wanasimba tayari wameshaanza na jambo lao. Ni kuelekea katika mchezo wa Orlando Pirates. Wanasimba wanaendelea kuchagiza kwamba mnyama anaenda kufanya yake tarehe hiyo. Mnyama anaenda yake tarehe hiyo ni tarehe 17. Wanasimba sasa wanashuka kuelekea bichi huku pwani kabisa ya Kigamboni. Na wanasimba ni wengi kweli kweli katika hili eneo kama unavyosikia. Naam, mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, kama unavyoweza kuona wanasimba sasa wameshuka huku bichi, bado wanaendelea kusherehesha. Jambo ni moja tu, jambo ni moja tu, na jambo ni wiki ya CAF, Simba dhidi ya Orlando Pirates katika dimba la Benjamin Mkapa. Naam, jambo ni moja tu kuelekea Benjamin Mkapa. Bwana meneja habari, nimerudi tena kwa mara nyingine kwako. Tumekuja Kigamboni, lakini kwa nini tumeamua kushuka huku kwenye bichi ya Kigamboni?
Tuna watu wetu huku, tuna mashabiki wetu ambao wanashinda baharini muda mrefu kuvua samaki, kutafuta riziki, ndio tumewafuata hao kuja kuzungumza nao, kuja kuambia tukutane kwa Benjamin Mkapa.
Bwana, kwa hiyo kitu gani kwanza hapa ambacho kitakuwa kipya ambacho wanasimba hawajakiona?
Hamna kipya sana, lakini ni kwenda kuzungumza kufikia makundi yetu. Huku kuna wanetu ambao wanahangaika na samaki usiku kucha, wanapambana kutafuta riziki yao kwenye kupitia baharini. Kwa hiyo tumewafuata huku kuja kuwakumbusha tu kwamba tarehe 17 wavue wavuavo samaki wao, lakini tarehe 17 waje watusaidie kumvua Orlando Pirates.
Bwana, huyo ni meneja habari wa Simba Sports Club akielezea jinsi gani wamewafuata mashabiki zao ambao wanajishughulisha na kazi huku chini Kigamboni bichi kabisa, ambao wengine wao ni wavuvi wa Samaki, ndiyo shughuli zinazofanyika hapa. Naam, hao ni wana Simba wanaendelea kusherehesha. Naam. Bana, ngoja nikusogeze hapa kwenye ngoma ya mashabiki wa Simba. Unajua bwana, mashabiki wa Simba wengi sijui ni wana kitu gani, manake wana vitu vingi vya tofauti tofauti tofauti. Kila kitu iko. Naam, hao ni wana Simba wakiendelea kuburudika kuelekea mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates tarehe 17 katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Orlando Pirates. Hilo goma unalolisikia bwana ni la meneja habari wa klabu ya Simba. Wanakuambia nataka nimjue Ahmed Ally ndio huyo. Wana Simba ni wengi kweli kweli, tofauti na wale tuliokuwa tumepanda nao kwenye pantoni. Wana Kigamboni wamejitokeza kweli kweli. Wanaendelea kusherehesha huu mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Basi wana Simba mnahitajika kwa wingi ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo ambao mashabiki mnatakiwa mwingie 60,000 kuhakikisha Orlando wanavuta ile pumzi ya moto ambayo meneja habari amekuwa akisisitiza kila mchezo ambao wana Simba wanacheza. Naam. Wana Simba ni wengi kweli kweli katika njia hii ambayo inaelekea chuo cha Mwalimu Nyerere. Na kama unavyoona makazi ya Kigamboni ni makazi ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hakika ameyapendezesha kweli kweli. Na lazima mshukuru rais wetu wa Tanzania Kwamba anafanya kazi, anapiga kazi kweli kweli, na lazima kazi iendelee. Lazima tuijenge nchi yetu ya Tanzania. Nao kama unavyoona mashabiki wa Simba Sports Club wanaendelea kuchagiza, wanaendelea kufanya kazi. Ni mechi kuelekea Orlando Pirates. Wanasimba ni wengi na unaweza ukapotea hapa. Nikwambie tu mtazamaji wa Azam Sports HD kwamba yawezekana wana Kigamboni pekee wakatosha kujaza uwanja wa Taifa tarehe 17, maana wana Kigamboni ni wengi kweli kweli. Wana Kigamboni ni wengi kweli kweli. Na nimpe pongezi meneja habari kwa kazi anayoifanya. Kazi kubwa anayoifanya meneja habari basi inastahili pongezi kweli kweli. Simba Sports Club. Simba Sports Club ni timu kubwa kweli kweli hapa Tanzania, na unaweza ukalijua hilo kwa kuangalia huu umati wa watu, huu umati wa mashabiki ambao wapo eneo hili la Kigamboni. Endelea kuenjoy mtazamaji wa Azam Sports HD 1. Endelea kuenjoy vibe la wanasimba. Au unamuona meneja habari wa Simba hapo anaendelea kudunda dunda akiwa na mashabiki wa Simba. Na nikwambie tu kwamba hapa kuna matawi mengi kweli kweli, usisahau tu sio jana tu pale Temeke cha Ng'ombe kwamba matawi yaliishia pale, bali hapa nawaona watu kutoka Chalinze, lakini pia watu kutoka Chang'ombe ambao jana walikuwepo pale katika tawi la maduka mawili Chang'ombe, na leo wapo huku Kigamboni. Hakika meneja habari wa Simba anafanya kazi kubwa ya kuwaita wanasimba pamoja. Ni mchezo dhidi ya Orlando Pirates ndiyo unaleta matukio makubwa kama haya. Ni matukio ambayo yanatokea kwa vilabu vikubwa. Simba Sports Club kweli ina jambo lake, hakika imefana kweli kweli. Naam, nikwambie tu kwamba sasa tunaelekea katika chuo cha Mwalimu Nyerere, na hapa unavyoona mbele kwanza kuna tukio linaendelea. Hakika wanasimba wamekutana na mwanasimba ambaye ni dereva wa magari ya Machinga Complex Kigamboni, ni mwanasimba mwenzao. Namuona meneja habari hapo anaendelea kudunda dunda. Hakika wanasimba wana jambo kubwa kuelekea tarehe 17. Ni mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Ni mchezo mkubwa kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa ambao utakaenda kupigwa tarehe 17. Kauli mbiu ya Simba ni watavuta pumzi ya moto, lakini usisahau kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ndo kauli kubwa ya wanasimba. Naam, hao ni wanasimba.
Mnyama mnyama mnyamani.
Wanasimba wakiendelea kufanya yao katika eneo hili la Kigamboni. Na usisahau kuwa tunaenda katika chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Ni miongoni mwa vyuo vinavyofanya vizuri katika nchi hii ya Tanzania. Naam. Wanasimba kwanza wana jambo lao hapa ambao wanataka kulifanya. Wanasimba wana jambo lao ambalo wanataka kulifanya.
Chuo ni kama hiko mlivyokiona hapo tumekipita, cha Mwalimu Nyerere. Chuo tayari tumekipita cha Mwalimu Nyerere, na hakika wanafunzi nao wametuongezea nguvu hapa. Wanafunzi wa chuo nao wameongeza nguvu hapa, na umati umeongezeka kweli kweli. Wana Kigamboni ni wengi kweli kweli. Ni balaa kweli kweli. Hii wanaweza kukwambia ni patashika nguo kuchanika. Wana Simba wameamua. Kuna kitu nakisikia ambacho meneja habari mwenyewe anakwambia dakika ya 80 ikifika kuna hili goma ndo huwa linapigwa sasa. Sikia vitu kutoka kwa wana Simba.
Amini, amini, amini macho yao. Amini, amini. Wapinzani wanalia, waone sasa nalia. Amini, amini. Wapinzani amini, wenzenu wanalia, waone Yanga nalia, Yeisaula lilia. Amini, amini. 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 Amini, amini. Amini, amini.
Naam, hao ni wana Simba wakiendelea kuchagiza kweli kweli, na baraa limekuwa kubwa kweli kweli. Wana Simba wanaendelea kufanya yao, wanakuambia hawaamini macho yao. Wana Simba kweli wameamua. Mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, hakika wana Simba wameamua kufanya yao kwao. Hakika Kigamboni ni nyekundu, hakika Kigamboni ni nyeupe. Sikia vitu hivyo kutoka kwa wana Simba.
Wapinzani wanalia. Amini, amini.
Naam, hao ni wana Simba wakiendelea kuleta burudani kweli kweli katika maeneo haya ya Kigamboni. Naam. Na kuna kiongozi hapa ambaye anataka kuongea, na ngoja moja kwa moja tumpelekee tukamuone. Na moja kwa moja tuwaone. Naam. Wana Simba wana jambo lao hapa. Wana Simba wana jambo lao hapa kweli kweli. Naam. Na nipo na meneja habari hapa na ana jambo lake anataka kulizungumza. Meneja habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally hapa ana jambo lake anataka kulizungumza. Naam. Ahmed Ally, tumetoka Feri, tumekuja, tumezunguka, tumepita chuo cha Mwalimu Nyerere, lakini pia tumekuja hapa kwenye tawi la Simba. Pengine kitu gani ambacho zaidi unataka kukiongea hapa katika tawi hili?
Wana Simba hii, Wana Simba! Wana Simba! Wana Simba! Mikono juu mama, mikono juu. Mikono juu mama, mikono juu. Ebana, waandishi wapewe ulinzi kidogo. Wana Simba tuwe na utulivu kidogo. Wana Simba tuwe na utulivu kidogo. Shughuli yetu ni fupi tu hapa. Shughuli yetu ni fupi kama 40 ya mtoto. Saa 1 mpaka saa 2 imekwisha, na ndio shughuli yetu ya wana Simba. Tuwe na utulivu kidogo wana Simba wenzangu. Bwana, tumekuja kuwatembelea hii leo Kigamboni tukiwa na ujumbe mmoja tu, tena ujumbe wenyewe ni mfupi kweli kweli. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 17 mwezi wa 4, kwa maana mwezi huu, saa 1 kamili usiku kuna kodimba la Benjamin Mkapa. Simba tuna jambo letu. Jambo letu haliwezi kuwa, haliwezi kutimia pasina wanasimba Kigamboni kufika Benjamin Mkapa. Kwa kutambua thamani yenu, kwa kutambua mchango wenu, tumeamua kuwafuata hapa mlipo ili kuwaambia kwamba tunawahitaji siku ya mchezo, tuje tushinde wote, tuje tuitafute wote nusu fainali. Dhamira yetu kubwa msimu huu ni nusu fainali. Hatuwazi kingine chochote, tunaiwaza nusu fainali. Akili yetu, nguvu yetu, mawazo na fikra zetu zote tumezielekeza nusu fainali. Lakini hatuwezi kufika nusu fainali pasina kumgegedua Orlando Pirates. Ni lazima tumnyoe Jumapili. Atake asitake, alale aamke, akeshe abinuke anavyoweza kubinuka, lakini hapa ni kwa Benjamin Mkapa, lazima tumnyoe. Lakini hatuwezi kumnyoa peke yetu, kwa maana wachezaji peke yake hawawezi kutimiza hili pasina nguvu ya mashabiki wa Simba. Na mashabiki wa Simba ndio ninyi. Kama mmeweza kujitokeza kwenye hamasa, mnashindwaje kujitokeza siku ya mchezo? Kwa hiyo niwaombe wana Simba, kwa yule ambaye bado hajanunua tiketi kwenye msafara wetu huu, tumeambatana na watu wa Ncard hapa hapa wanakuuzia tiketi. Kama una kadi yako basi nunua kadi nenda moja kwa moja akuuzie tiketi. Lakini kama hauna kadi, vile vile kadi anayo, anakuuzia na unapata tiketi yako. Kwa hiyo mtu wetu wa Ncard tuko naye, nunua tiketi yako, tukutane kwa Benjamin Mkapa. Hakuna kingine cha maana wiki hii kama robo fainali ya mnyama. Hakuna shughuli nyingine yoyote ya maana wiki hii kama robo fainali ya Simba. Na kwa mantiki hiyo basi tukutane kwa Benjamin Mkapa. Kwa kumalizia niseme tu kwamba nawapenda sana wana Kigamboni, na ndiyo maana nikasema hii leo wacha nije tuonane uso kwa uso na tuambiane kwamba tukutane kwa Benjamin Mkapa. Asanteni sana.
Naam, huyo ni meneja habari wa Simba Sports Club akiendelea kuwahamasisha wana Kigamboni kuweza kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 17. Naam, wanasimba bado ni wengi kwelikweli hapa, na kama mlivyomsikia meneja habari kwamba Waendelee kujitokeza kwa wingi kununua kadi kuhakikisha kwamba wanaweza kuingia uwanjani katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 17 kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Orlando. Wanaendelea kuchagiza hapa bwana. Naam. Orlando hakika ajiangalie, sio kwa vibe hili la wanasimba. Hakika wanasimba wanatakiwa waujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa wale wanasimba ambao hawatojitokeza uwanjani, basi waendelee kulipia vingamuzi vyao vya Azam TV. Na kwa wale ambao hawana, basi hakika mchezo mkubwa unakuja, mechi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Hakika nunua kingamuzi chako cha Azam TV ili kuona maajabu ya mnyama akienda kucheza na Orlando Pirates katika dimba la Benjamin Mkapa. Endelea kusikiliza wanasimba.
Aya o gareta jobo. We Simba unaijua unaielewa? We Simba unaijua unaielewa? Simba kaleta jobo. Aya o kaleta jobo.
Na mashabiki wa Simba hao wakiendelea kuchagiza kuelekea mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates siku ya Jumapili tarehe 17. Siku ya Jumapili tarehe 17. Hakika mnyama ataenda kufanya makubwa kweli kweli. Na hapa unavyoona sasa ni safari ya kurudi tena Feri kutoka huko Kigamboni kurudi tena Feri imefika, na watu sasa wanaanza kuhakikisha wanapita kurudi kule Feri. Na wanasimba hapa tuliposimama kama unavyoona ni katika sehemu ya kivuko cha Kigamboni kuelekea Feri, na unavyoona hapa ni wanasimba.
Rudi nyuma.
Sasa tunataka turudi kuelekea Feri, na tutakuwa tena tunasherehesha ndani ya pantoni kama unavyoona.
Oya, sasa huyu amepita kadi yetu na nani?
Naam, ni wanasimba hao, ni wanasimba hao wakiendelea kuchagiza kweli kweli.
Lete huku basi huyu aende.
Naam. Na mimi kama unavyoona hivyo ndo napita hapa, nishatoka naenda sasa zangu kwenye pantoni, na tutegemee makubwa. Wanasimba wote watavuka. Hakika Simba ni kubwa, wanasimba ni wengi, na kuwapitisha wanasimba wote hao hakika ni gharama nyingi kweli kweli.
Naam, kama unavyoona hapa pantoni linatusubiri na meneja habari atatuambia nini kinafata ndani ya pantoni. Je, kuna jambo jingine au kuna nini tena? Naam, wana Simba. Naam. Bwana, hapa nipo na mama yangu ambaye tumetoka naye mwanzo wa safari mpaka sasa hivi. Mama, kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Arafa Bofu au Bibi Simba, ni katibu wa tawi la Simba mpira na maendeleo Upanga Magharibi.
Katibu wa Simba wa tawi la maendeleo. Kama mwana Simba, kwanza hii inawajenga nyinyi kama wana Simba, manake jana tulikuwa na tukio pale Temeke limekusanya matawi mengi kweli kweli.
Sahihi.
Kama wana Simba, hiki kitu kwenu nyinyi kwanza kinawajenga kwa kitu gani hasa?
Hiki kitu kwanza kinaendana na slogan ya timu yetu, kwa sababu sisi timu yetu kauli mbiu yetu ni Simba nguvu moja. Kwa hiyo wana Simba wote siku zote tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kimebuniwa na msemaji wetu wa Simba Sports Club Ahmed Ally pamoja na uongozi wa Simba ni kitu kizuri ambacho kimerudisha ile Simba ya zamani ya nguvu moja, na ndiyo maana mpaka leo hii, ndugu mtangazaji, unatuona tuko kitu kimoja katika harakati za kuhamasisha timu yetu ili isonge mbele siku ya Jumapili.
Naam, kuelekea tarehe 17 ni mchezo dhidi ya Orlando. Pengine kwa hamasa hii za wana Simba mmetakiwa kujaza uwanja ule watu 60,000. Pengine mnaona Orlando kabisa anakufa pale au ndo patashika nguo kuchanika.
Sisi kwanza tunajiamini na pia tunamshukuru Mungu kwamba timu yetu huwa katika mashindano ya kimataifa watu wa mjini wanasema hatudelay, yani hatuwaachi hata mara moja. Huwa wakifika ndani ya uwanja wa Mkapa hatoki mtu, na pale lazima tutawafunga tu, tutapata pointi zetu na kuingia nusu fainali.
Kwa maana pointi 3 za Benjamin Mkapa. Kuna ule mchezo wa marudiano kule. Asante sana mama yangu.
Asante sana.
Haya, bwana, bado tupo. Bwana, umeungana na Simba kutokea Feri kuja Kigamboni au wewe tumekukuta huku Kigamboni?
Mimi natoka tawi la mpira na maendeleo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zadi Juma Nasoro, natoka mpira na maendeleo. Huyu aliongea sasa hivi ndo katibu wangu. Ehe. Kwa nani siku Jumapili ushindi sisi upo. Unaona? Sema wachezaji wetu wajiamini. Alafu wachezaji wetu kwanza wasie nani watupe nguvu na sisi wenyewe mashabiki. Unaona? Senyelewa, watupe mashabiki nguvu. Kwa hiyo kama ukitupa nguvu na sisi huku nasema mambo yetu inaendelea. Ama sahi kwa msemaji wetu yani katupa nguvu.
Bwana, umebeba jezi vipi? Hata mmoja umeuza huku?
Nishauza moja jezi. Jezi moja niliuza na hapa naendelea kuuza jezi. Naona naendelea kuuza jezi mpaka tunafika ng'ambo ya pili. Tangu mwanzo tupo wote, tangu nani kwenye treni tulikuwa wote mpaka hivi sasa tupo wote.
Bwana, shukrani bwana.
Haya baba.
Poa poa. Bwana, bado nipo na wana Simba wengi wengi. Bwana, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Alimikoi almaarufu naitwa Kisugu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na hamasa yetu. Kikubwa kwamba tunajipanga tarehe 17 kwenda kumfunga Orlando Pirates kwa Mkapa.
Orlando Pirates kwa Mkapa. Wana Simba wengi mna nia ya kumfunga Orlando Pirates kwa Mkapa, lakini hamuuzungumzii mchezo wa marudiano kwamba itakuwaje, au ndo tunaanza kwanza na kwanza alafu tutaufikiria wa pili?
Tunaanza uwanja wa nyumbani kwanza, kwa sababu tunajua siku zote mashindano haya mechi za ugenini kidogo zinakuwa na shida kama jinsi ambavyo ukifuatilia, lakini kikubwa tunaanza uwanja wa nyumbani, tunakwenda kufunga Orlando Pirates goli nyingi. Tukimaliza hapo tutajua nini cha kufanya katika South Africa.
Bwana, shukrani.
Haya, asante sana.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba wakiendelea kuchagiza. Hakika wanakwambia Orlando hapo atoki na atavuta pumzi ya moto. Mandhari unayoiona ya mbele ni ya pantoni, na hili pantoni bwana linaitwa MV Kigamboni. MV Kigamboni. Nikwambie tu kwamba hili ni pantoni tofauti kabisa na tuliopanda mara ya kwanza. Hii ndo MV Kigamboni. Kwa baadhi ya watu wananiambia kwamba hili pantoni ndio lile lile tulokuja nalo mwanzo, MV Kigamboni. Basi bwana, Wanasimba ndo kama hivyo unavyowaona sasa, wanaingia tena kwenye pantoni kusherehesha tena kuelekea feri, na wanasimba ni wengi wamejitokeza, na hakika ninayoyaona macho yangu hapa wamekuwa wengi zaidi. Sasa hivi safari itakuwa kubwa na ya kufana. Naam, kama unavyoona wanasimba bado wanafanya yao. Naam, wanasimba ni wengi kweli kweli. Nchi imekuwa ya wanasimba kama unavyowaona. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa kabisa kaka.
Bwana, kwa hamasa hii tutarajie kuona wanasimba 60,000 ndani ya dimba la Mkapa.
Yaani kama ilivyokuwa mechi na Nkana, kama ilivyokuwa mechi zingine, kama ilivyokuwa Simba Day, sisi tutaujaza uwanja. Yaani mpira ndio starehe yetu, Simba ndio starehe yetu. Yaani sisi kila kukicha, kila kukicha Simba inazidi kuwa bora. Kila kukicha mashabiki wa Simba wanazidi kupata mwemko kwa ajili ya klabu yao ya Simba.
Vipi Orlando, unamuona kabisa anakufa ngapi pale katika dimba la Benjamin Mkapa?
Hizi yaani hizi tatu hizi hazina shida.
Tatu.
Yaani hizi tatu zimesimama.
Mashabiki wengi wa Simba mmekuwa mnasema goli tatu, goli tatu. Kuna siri gani hapa kwenye goli tatu?
Unajua kwa Mkapa hatoki mtu, tunamaanisha. Tukisema kwa Mkapa hatoki mtu tunamaanisha. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba hata walioko mikoani waanze kujiongea jongea, kusogea kwa Mkapa Lupaso, waje waangalie ukubwa wa Simba, na ule ukubwa wa Simba umeonekana, ndio maana hata kafu wametuletea VAR. Unaona? Yaani hata watu wametuletea VAR kwa sababu ya ukubwa wa Simba. Kwa hiyo sisi tutawaonyesha Watanzania kwamba Simba ni kubwa Afrika.
Bana, shukrani.
Pamoja.
Wanasimba bado ni wengi, na ukisikia kauli za wanasimba wenyewe basi ujue kwamba Orlando ataenda kuvuta pumzi ya moto. Naam, wanasimba bado wanaendelea kuchagiza. Sikia ngoma hiyo, utajiuliza wanasimba ni Wazaramo, wanasimba ni wa Makonde, wanasimba ni watu wa aina gani? Sikia vitu hivyo.
Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Lakini siwezi. Simba moja na mimi mwanangu siwezi. Simba moja na mwanangu siwezi. Aya lazima moja na Ahmed Ally hawezi. Simba moja na Siko hawezi. Mwanangu hawezi. Mwanangu siwezi. Haya mwanangu siwezi baba. Haya mwanangu hawezi. Haya mwanangu siwezi. Haya mwanangu siwezi mama. Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu. Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Na mtazamaji, kama unavyoona mandhari inavutia kweli kweli, mandhari imetaradadi ya Kigamboni, na Kigamboni sasa MV Kigamboni sasa ndiyo inatoa nanga hapa kuelekea.
Feri mahali ambapo safari yetu ilianza, na ndipo tunakaporudi. Kama unavyoiona mandhari ya jiji la Dar es Salaam, hakika ni mandhari murua, hakika ni mandhari iliyopendeza, mandhari ambayo wanasimba wanaipendezesha kwa rangi nyekundu na nyeupe. Hakika jiji la Dar es Salaam wiki hii ni jekundu, wiki hii ni jiji la Dar es Salaam jeupe. Naam, kama unavyoona wanasimba wanaendelea kujidai. Hakika tunarejea Feri pale safari yetu ilipoanzia. Naam, wanasimba bado wanaendelea kuchagiza kweli kweli, na vibe la kutosha kweli kweli, vibe la kutosha kweli kweli, ni vibe kubwa. Na mpaka sasa wanachuo ni wengi ndani ya MV Kigamboni. Naam, nani alikwambia Dar es Salaam haipendezi? Basi angalia magorofa yalivyotaradadi katika jiji la Dar es Salaam. Hakika hii ni jiji ambalo limependezeshwa na marais wengi kweli kweli waliowahi kupita mpaka kufika hapa tulipofika kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, rais kipenzi cha watu. Hakika jiji la Dar es Salaam ni zuri kweli kweli. Nani hapendi kufika Tanzania? Naam, na mashabiki wa Simba ndio wanaofanya hii kazi yote leo kuhakikisha Orlando hatoki katika dimba la Benjamin Mkapa. Wana Simba wanakuambia hatuogopi.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi wana Simba. Wana Simba kidedea, oh kidedea, wana Simba kidedea. Wana Simba kidedea. Wana Simba kidedea. Kidedea Abedi kidedea. Baby Mary kidedea. Shabani kidedea. Aya Chiko kidedea. Aya nasema kidedea. Atulecheze kidedea. Oh kidedea. Atulecheze kidedea. Atulecheze kidedea. Atulecheze kidedea. Wanazima naomba ni wa mikono kidogo. Wanazima naomba ni wa mikono kidogo. Aya, hebu tunisha kifua, onesha ishara ya ushindi. Hebu tunisha kifua, onesha ishara ya ushindi. Tembea mwendo wa maringo, wala tunawafunga mwanangu mwendo wa maringo, Abedi Ali mwendo wa maringo. Aya mwanangu mwendo wa maringo. Aya o mwendo wa maringo. Wanazima naomba ni wa mikono kidogo. Wanazima naomba ni wa mikono kidogo.
Na mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, labda kitu cha kukwambia tu, hakika tumeiacha Kigamboni, hakika tumeiacha. Na kama wanasimba watarudi tena Kigamboni, basi itakuwa ni kumtoa Orlando Pirates au kumpiga Orlando Pirates katika dimba la Benjamin Mkapa. Na sasa tunakaribia katika eneo ambalo tulianzia safari yetu, na si pengine bali ni Feri. Naam, wana Simba ni wengi kweli kweli, wanakwambia mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake. Wenye Goma ninasikia kelele.
Wanalia,
Naam,
rafiki yake huko wanalia, aya aya kwa Dua. Agi Simba tia dua. Aya mwanangu tia dua. Oh, Simba yo, Simba yo. Oh, Simba yo, Simba yo. Aya mwanangu tia dua. Aya tia dua. Aya mwanangu tia dua. Aya mwanangu tia dua. Aya mwanangu tia dua. Kama tuondoki vile. Shika bunduki wa mimi nie. Shika bunduki wa mimi nie. Kama tuondoki vile.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba wakiendelea kusherehesha kwamba kama hawaondoki vile, ila mwendo ni mdogo mdogo. Naam, basi yote kwa yote tusubiri hiyo tarehe 17 katika dimba la Benjamin Mkapa. Naam, wanakwambia Simba awapeleke nusu finali, na wana Simba ni wengi kweli kweli, tofauti na mwanzo. Hakika sasa hivi wana Simba wamejaa. Naam, wana Simba wamejaa kweli kweli, wana Simba ni wengi. Naam, ni kuelekea katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates siku ya tarehe 17 Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanasimba wakiwa na matumaini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, basi wamekuja na msemo mwingine kwamba Orlando atavuta pumzi ya moto. Orlando atavuta pumzi ya moto. Naam, wanasimba wakiendelea kuchagiza, wanasimba wakiendelea kuchagiza. Hakika wanasimba ni wengi kweli kweli. Hakika wanasimba ni wengi kweli kweli. Nikwambie tu kwamba mchezo ni tarehe 17 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Orlando Pirates wakiwa wageni, wakialikwa na Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mchezo wa kukata na shoka. Orlando sio timu ya kubeza, hakika ni timu kubwa kweli kweli. Hivyo wanasimba basi hawapasa wachukue tahadhari kubwa kweli kweli. Naam, kama unavyoona hapa bwana, ndio tunaiaga MV Kigamboni na